In Mombasa are hunting down politicians in that county over that attack by members of gangs like Wakali Kwanza, which was on Monday evening accused of hacking members of the public mercilessly at Bamburi area. Four gang members have been arrested since. Meanwhile, political leaders from the region have remained mum over a spate of attacks from various criminal gangs. KTN's Coast reporter Tobias Chanji begins our broadcast tonight reporting that Coast Regional Commissioner John Elungata is pointing at the war on drugs as another possible motive for the attacks.
At Coast General Hospital, we find some of the casualties of the heinous attack that happened on Monday night at Bamburi area around 9 in the evening. They explain their ordeal in the hands of a gang said to be numbering around 30 that was ferried to the area by a canter.
Sasa nikajaribu kujitetea na mikono hivi, kata kata mikono. Wakanifuata mpaka kule mbele, lakini nikawashinda mbio, ndio wakaniacha sasa.
Sikutegemea kama nitakuwa kwenye hali hii saa hii ambavyo najisikia kuliko jana. Nafikiri ingekuwa si usaidizi wa ile first aid nilifanyiwa, nafikiri ningepita.
In total, there were 11 victims of the machete wielding. Among the victims is a woman who was injured. 4 of the victims are critical conditions, according to Anthony Mogaka, who is the nursing officer in charge of emergencies at Coast General Hospital. 7 victims were treated and discharged.
Walikuwa wamekatwa kwa mikono, kwa kichwa, kwa mabega, kwa tumbo, because walikuwa wengine na stab wounds, washatungwa kwa tumbo. Na hao ndio mmoja wao yule alikuwa amedungwa visu sana kwa tumbo, tulifanikiwa kumpeleka theater na ikawa madaktari wetu wakapata hali sio mbaya na akarudi kwa ward.
But as the victims were receiving treatment, Coast's Regional Commissioner John Elungata sounded a warning to politicians alleged to be funding criminal gangs. Elungata says they already have names of financiers of the outlawed groups. They'll be going after them.
Ni watu wanataka kujaribu kutuonyesha kwamba wanaweza kupanga panga. Unajua pia tunazungumzia siasa. Kuna watu wanajaribu kujipanga kisiasa kwamba ikifika siku fulani aonekane mkali zaidi.
At the same time, the regional commissioner says drug lords and peddlers were hitting back after police made several arrests recently. The public is, however, apprehensive that the police will take any action, as they say such attacks have now become the order of the day.
Na tunajua kile kisasi cha pekee mtu anaweza kulipisha ni kile cha yule aliyekamatwa na madawa ya kulevya hizi sehemu za Nyali, na anajua kwamba akifika kotini hatoboi. Ndio maana labda aliweza kutafuta vijana wa kuja kutishatisha watu, ndio polisi labda walegeze kamba. Lakini tunataka kusema hivi kwamba polisi hawatalegeza kamba kwa mambo ya kupigana na madawa ya kulevya. Tunajua kwamba tumeshika watu kadhaa kama watu 6 hivi na jumla ya kama kilo 6 ya heroin na cocaine.
Lakini kuna mmoja wapo anajulikana ambapo anakaa maeneo hayo, maeneo ndio yanayotuletea shida moja kwa moja hapa.
A police insists that this is associated with the war against drugs, land issues and politics. Tobias Chanji, KTN.